Kila siku nazurura kwa mtaa, yani ninashinda njaa, hivi amnioni, amnioni. Kuna muda minawaza sana, hivi nani atanipa msaada ama nitafute kiki, nitoboe kwa muziki. Diago, Diago, bless me Diago, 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 eh. Kutana na Juma Mboto, kanipeleka kwa Cheche, nikaandika vesi. God bless mom mdogo, umenilea tangu nikiwa mdogo, kaingia kwa muziki kutafuta riziki, ila bado nadhalilika, ila bado sijakata tamaa. Ndugu jirani, maneno visa nishazoea.
Kama ni mara ya kwanza kutembelea YouTube channel yetu, tafadhali subscribe, like, share na comment. Moz Public TV, sisi ni sisi.
Ni aje, ni vipi? Natumai kwamba uko poa kabisa. Mimi niko fresh ndani ya Moz Public TV. Namshukuru Mungu kwamba kila kitu kinaendelea kukaa bomba kabisa. Leo na kifurushi kingine cha moto kama kawaida yangu. Kila siku nikikwambia nina kifurushi cha moto, basi ujue ni full package ambayo imejaa na kujaa na kujaa hadi ikajaa tena. Nikukaribishe leo niko na Dogo Morekys. Ni moja kati ya madogo ambao walichipukia vizuri sana, lakini baadaye tumeona wamekuwa kimya sana. Hatujajua ukimya umesababishwa na nini. Sasa leo kupitia Moz Public TV unakwenda kujua nini ambacho kimesababisha ukimya wa Morekys. Ukimya umesababishwa na nini? Leo kupitia Moz Public TV. Mimi ni mtu na nusu, niko na Director Boaz. Mambo vipi dogo?
Poa.
Uko fresh eh?
Ya.
Kama vipi?
Na poa, nashukuru Mungu.
Bomba bomba kabisa.
Ya.
Morekys.
Kama Morekys.
Nakubali sana.
Ya.
Harakati tunasemaje hasa mtaani? Sasa hivi unaonekana uko mtaani sana kuliko YouTube.
Da, unajua blaza, kwa sasa sina support yoyote ile, wenda ningesema kama itanifikisha mbele. Ya.
Shusha mic kidogo hivi, weka hivi.
Hakuna. Ya, ndo maana vitu kama na hivyo yani.
Na ndio kinakusababisha ukae kimya. Sawa, kwanza tujue sababu ya ukimya wako ni nini? Ni kwamba huna management, huna watu wanaokusimamia sasa hivi au ni vipi?
Ya, sina support yoyote.
Okay. Na chanzo cha wewe kukosa support ni nini?
Chanzo.
Sababu yani kisababishi cha wewe kukosa support.
Ya, naelewa. Da, ni kufuatana na mazingira ya watu.
Mazingira ya watu unakuwa unamaanisha nini?
Ya, nakuwa namaanisha kwamba mfano kama tuko hapa, wewe unakuja unataka kunisapoti.
Okay.
Yaani mimi nilikuwa nikisapoti na watu watatu. Ya Zasta, Amos Kambi na Cheche.
Okay.
Sasa bahati nzuri ama bahati mbaya, Cheche na Amos ndo wakatumisha mpaka Zasta afikie kuniacha mimi. Ya sala
Sababu ilikuwa nini yani wale wakina Zasta na Amos walifanya kitu gani hadi Zasta akakutupa?
da sijui, kwa maana gisi inavyoonekana wamenichomoshea maneno mpaka yeye Zasta mwenyewe anasema eti kwamba dogo nimekuchoka hivi na hivi, kumbe ndio ulivyo. Sasa mimi sikuelewa sababu. Alafu mwisho wa siku yeye Cheche na Amosi wakuja kunitema kama hivi, alafu sielewi mazingira yani mpaka hivi nipo zangu tu.
Amosi ni nani? Amosi ni nani kwako? Na labda kuna watu ambao wanasikia wanasema Amosi, Amosi. Amosi ni nani? Na yeye alikuwa anahusika kama nani kwako?
Ya Amosi ni mtu fulani hivi, ni blaza na mheshimu.
Okay.
Ya Amosi alijitolea kunisaidia sana katika kazi ya mziki, ila mwisho wa siku da sisi sijui amevurugwa na nini mpaka tukafikia kwenye hatua hii ya
Okay. Kwani anafanya kazi wapi Amosi?
Alexander TV.
Okay.
Ya
Sawa, ni miaka yako yote ambayo umeanza kufanya muziki, tayari una YouTube channel ya kwako ambayo umeimiliki wewe?
hapana.
Hapana.
Ya
Na hii ni imesababishwa na nini pia?
fuatana nini, sina simu.
Okay.
Ya ingoti eti basi na simu da, si kawaida tu ningemiliki akaunti mwenyewe. Ya
Walishawahi kukutumia, nataka kumaanisha kwamba wakati unafanya muziki wako, walishawahi kujaribu kukufungulia YouTube channel kadha wa kadha au vipi?
ya
Na zilienda wapi?
wapo nazo wanazishikilia, mimi sina akaunti eti Kweli nina account, kuna jina yangu, kuna sura yangu.
Okay.
Ila sina eti kama account ambayo naishikilia mimi. No, yeah.
Sawa, kwa baada ya Zasta kukuacha ulikaa kimya, si ndio?
Yeah.
Na ulijaribu kutafuta management kwamba ufanye sasa kazi za kwako mwenyewe ukiachana na yale mambo ya kuwa unatumiwa, kwa sababu mtu amefungua YouTube channel kupitia jina lako, ameweka picha yako, ina maana anakutumia. Ulishajaribu kufikiria kufungua YouTube channel ambayo utakuwa unatumia wewe kama wewe?
Nishaga fikiria alafu mpaka leo bado nafikiria.
Okay.
Yeah. Ila naamini nikipata simu kubwa mambo yataenda vizuri sana. Nitafungua account. Yeah, nikipata support natembea nayo hivyo hivyo.
Okay.
Yeah.
Kwa kinachokosti sana ni una smartphone.
Mimi naamini hata kama sina simu, nikipata support tu naamini simu nitaipata.
Okay.
Yeah.
Sawa, sasa hivi maisha ya nyumbani kwenu yako vipi? Yaani unaishi vipi nyumbani kwenu?
Maisha nyumbani ni magumu kidogo, ila kwa maana nimeshazoea ndio maana nasema kidogo. Ya maisha ya nyumbani ni magumu.
Okay.
Ya vile vile tena sina mzazi wa kike. Ya vitu kama na hivyo.
Kati ya muziki na shule umefocus na kitu gani sana?
Muziki.
Kwa nini muziki na sio elimu wakati unaonekana kabisa wewe ni mtoto wa shule?
Ya kweli shule nasoma ila sifuatilii sana shule kwa maana naamini shule nitawacha muda sio mrefu, alafu ila kuna moyo mmoja unasema kitu kwamba soma. Kwa maana kwenye muziki naweza nikafeli, kwenye masomo naweza nikaendelea. Ya
Sawa, na nyumbani kwenu wameruhusu hiyo hali ambayo uko nayo ya kupuuza masomo, yani kupuuza kusoma?
nyumbani wanasema hivi kwamba eti kwamba nifanye muziki na nisome.
Okay.
Kama sikusoma hatutaelewana, ndio maana mimi nasoma tu ili niweze kuwaridhisha.
Oh, kwa hiyo unasoma kwa sababu ya kuwaridhisha wazazi, usomi kwa malengo yako binafsi.
Hapana.
Sure. Mbona wewe dogo unavyokuona wewe ni mtoto mdogo, una miaka mingapi?
13.
13.
Yeah.
Kwa hiyo unasoma kuwaridhisha wazazi miaka 13.
Yes.
Okay, sawa. Nataka tujue ulishajaribu kuongea na Amos kwa sababu umesema ndo mtu ambaye anamiliki YouTube channel yako. Ulishajaribu kuongea naye kutaka akupe akaunti zako za YouTube?
Bado.
Bado.
Kwa maana naamini hata nikiweza kumwambia hatonielewa.
Okay.
Ya atambia yeye dogo hivi na hivi sijui nini. Mwisho wa siku anakataa na account. Kumbe mwisho wa siku tu namaliza dakika zangu bure bure. Yes.
Sawa, kwa hiyo unataka kutuambia kwamba ukipata mtu ambaye anaweza kukusupport vizuri unaweza ukafanya muziki.
Yeah.
Kuna mtu ambaye nilikaa naye akaniambia kwamba wewe una tabia ya kutokutulia, yani ni hautulii. Unakuwa sijui nisema, unasema kwa lugha nyingine unasema uko juu juu sana. Yani mtu akitaka kukuzaminia mara unakuwa unaleta mambo mengine mengine mara hivi, yani una vitu vingi sana.
Yeah, ni kweli blaza, ila mimi huwa nafanya hivi. Nikiona wewe unaenda hivi, mimi ninatembea na wewe hivi hivi.
Okay.
Kwa maana haitowezekana, maana wewe ni kila siku wewe ndio unafanya nini, unafanya nini, maana unakuwa kama vile unamuendekeza mtu. Utakuta mfano kama wewe upo hapo na mimi si ndo mdogo wako niko hapa. Alafu kuna mwingine mtu pale yuko pale.
Okay.
Anakutuma wewe alafu mimi niko hapa. Hiyo kweli inawezekana?
Hapana.
Ah, okay. Vizuri.
Kwa unataka kumaanisha nini? Huo mfano wako kidogo ni mrefu, hebu elewesha.
Ya, unajua Cheche alikuwa ni mtu mzuri, alafu alikuwa na malengo na mimi.
Okay.
Ya, ila ambacho alikuwa hajielewi. Maanake alikuwa anieleweshi mimi. Maanake ilikuwa ni kidogo nikifanya kosa kidogo anaanza kunilalamikia. Dogo hivi na hivi, sasa pale aniweke chini anielekeze, dogo 1 2 3 fanya hivi. Yeye anaanza kupaniki. Hiyo hali haikuwa nzuri kwangu. Sasa mimi naye nikaanza kuatilia ule ukaidi.
Ukawa unavimba sasa, unawavimbia watu wenye vyao.
Ya, sasa mimi nikaanza kuatilia ule ukaidi.
Okay.
Ya, sasa mwisho wa siku Cheche akaniacha. Nikabaki mimi na Amosi.
Okay. Kwa Amos na kwenyewe ilikuwa vipi?
Da, kwa Mosi nilishindwa kuelewa.
Okay.
Kuna siku tu Mosi alimpigia mzee simu. Akamwambia eti kwamba mzee, mimi na mtoto wako naona hatuelewani, kwa hiyo naona tu viishi hapa mimi na mtoto wako, nimechoka kumsupport.
Okay.
Yeah.
Sawa, wakati uko na Cheche alikusupport nyimbo ngapi? Uliimba, ulirekodi nyimbo ngapi ukiwa chini ya Cheche?
Hata nyimbo moja.
Hata nyimbo moja. Sasa imekaa vipi? Kwa Amos na kwenyewe ulirekodi nyimbo ngapi?
Yeah. Kwa Mosi. Hata nyimbo moja.
Sasa walikuwa wanakusupport nini?
Vizuri sana bro. Ya Cheche alikuwa akifanya hivi. Manake kama anataka mimi nirekodi, anampigia kwanza Zata simu.
Okay.
Blaza hivi na hivi hivi na hivi ili apate hela ndo ni rekodi.
Okay.
Ya ndo kisa alikuwa anafanya.
Ina maana support yake ilikuwa ni kule kuongea na maboss, lakini hela inapokuja anatumia, alafu hakuna nyimbo na rekodi.
Anaitumia yeye. Nilikuwa nina rekodi kweli, lakini akipata hela. Ya.
Okay. Ndio maana nimekuuliza pale ulirekodi nyimbo ngapi kwa Cheche, unaniambia hata nyimbo moja.
Yes.
For which reason? Kwa sababu gani?
Nyimbo nimerekodi ila sio kwa usimamizi wake. Ya.
Kwa Amos na kwenyewe ilikuwa vipi?
Sijarekodi hata nyimbo moja tofauti na interview zake zile.
Tofauti na kukuhoji nini, ndio ilikuwa support kubwa kwake.
Ya, vitu kama na hivyo.
Sasa hivi umejifunza nini kutokana na mizunguko yote hiyo ambayo umepitia, mara ukienda kwa hao wanakutumia, umejaribu kuzunguka sana. Nimesikia ulikuwa hadi Kigoma. Kigoma ulifuata nini?
Ya, sema ni blaza, Kigoma nilikuwa nimeenda kujitafuta, si unajua vijana tena sisi. Ya, nikafika.
Kwa ulikuwa umeenda kujitafuta Kigoma.
Ya.
Okay.
Kwa maana niliamini hapa camp singepata support yoyote nzuri ya kusema hizi kama itanifikisha mimi mbele. No, ya sasa nikaamua niende kwanza Kigoma ili niweze kujituliza, niweze kuangalia mazingira, nafanyaje nafanyaje ili niweze kupata support.
Kigoma ulikuwa na sehemu ya kufikia.
Kigoma. Ya, nilifikia kwa Cheche.
Kwa Cheche.
Ya.
Cheche huyo huyo ambaye alikuzingua.
Cheche huyo huyo, ya.
Ukaenda kufikia kwake tena.
Ya.
Sasa ulikuwa unaenda kujitafuta vipi yani? Wakati mtu ambaye unasema kabisa alikuwa anakuzingua kwenye kazi, ndo mtu ambaye tena unaenda kufikia kwake.
Ya, sema ni blaza, mimi Cheche sikuachana naye kwa ugomvi.
Okay.
Ndio maana alipokea vizuri. Ingoje kama eti huenda tungevurugana ndo asinge nikaribisha pale. Ila alivyoniacha, aliniweka chini kidogo 1 2 3 basi.
Sasa huoni kama ulikuwa unakosea kuondoka kule? Kule watu hawakujui.
Yes.
Hauna ndugu, hauna, ulikuwa unaenda kujitafuta vipi? Alafu ukizingatia una umri mdogo sana, miaka 13.
Ya blaza, unajua ni kufuatana na mazingira.
Okay.
Ya.
Mazingira yapi? Nyumbani kwenu kuna hali ngumu kiasi hicho hadi uondoke ukajitafute Kigoma au?
Ya, nyumbani kuna hali ngumu.
Okay.
Ya.
Sawa, sasa hivi kuna watu watakutazama na watataka kujua uhitaji wako wewe. Unahitaji kitu gani? Unataka nini sasa hivi? Watu wakufanyie kwa sababu una kipaji na unaweza kuimba.
Mimi ambacho ningeweza kusema kwa muda huu kwamba natafuta support.
Okay.
Support ambayo itakao kuja, itakao jitokeza mbele yangu, mimi natembea nayo.
Okay.
Ya.
Kwa unahitaji support.
Ya.
Sawa, nyimbo gani ambayo uliimba ambayo labda watu wanaweza kukusikia? Unajua umekaa kimya muda mrefu sana. Watu wakusikie kidogo. Nyimbo ambayo uliimba ambayo uliona hii hapa nyimbo hii ilikaa sana na ilishika headline.
Zipo nyimbo ya kuna moja inaitwa My Life, nyingine Dear God.
Okay, imba kwanza Dear God.
Dear God.
Yeah.
Kila siku nazurura kwa mtaa, ya nini nashinda njaa, hivi amnioni, amnioni. Kuna muda mimi nawaza sana, hivi nani atanipa msaada ama nitafute kiki, nitoboe kwa muziki. Diago, Diago, bless me Diago, Diago, Diago.
Yaliyomo yamo. Tusikie kwanza nani My Life.
Nikakutana na Juma Mboto, kanipeleka kwa Cheche, nikaandika vesi. God bless ma mdogo, umenilea tangu nikiwa mdogo, kaingia kwa muziki kutafuta riziki, ila bado nadhalilika, ila bado sijakata tamaa, ndugu jirani maneno visa nishazoea.
Mtazamaji wa Moz Public TV, nadhani umemsikia mdogo wetu anaitwa Morekys kwenye mitandao ya kijamii, anapatikana kama hivyo. Kwa hiyo kama umesikiliza nini ambacho ameweza kuongea, basi unaweza kumsupport, lakini mimi nakushauri usome. Sawa? Usome, lakini kama utakuwa unafanya mziki usichukue nafasi ya maisha sana. Hadi pale ambapo utaona kabisa umekuwa mkubwa, kwa sababu kuna umri ukifika kabisa unaweza ukaamua kitu chochote na watu wakakuelewa, sawa?
Samahani blaza, kusoma sio shida.
Okay.
Naweza nikaacha mziki na nikasoma, ila ambacho nachofia muda wangu kwenye mziki utakuwa umeshaenda mpaka mziki nitajihisi kama nimechoka yani kwenye mziki.
Okay.
Ya ndio maana bado nasoma na nafuatilia mziki.
Okay.
Kwa maana nikiacha mziki da
Una miaka mingapi? I mean, uko darasa la ngapi?
mimi la sita.
La sita.
Ya
Unajua kuandika vizuri?
najua kuandika na kusoma, ila Kiingereza na Kifaransa ndo sijajua, ila naamini nitajua tu kama nitapiga mguu kwa kusoma.
Okay.
Ya.
Basi upambane sana. Mtazamaji wa Moz Public TV, nadhani huu ndo mwisho wa kipindi chetu mimi na Morekys, na kuna mambo mengi ambayo ameweza kuongea na kama ni muelewa umeweza kumuelewa vizuri sana. Anahitaji support na mimi nakuja mbele zako kutaka kumuombea support wewe ambaye unamtazama na umeshakubali kipaji chake. Nadhani ni dogo ambaye pia alikuja vizuri sana wakati Founder TZ ametoka, na yeye dogo alikuwa ni mbioni, alikuwa anajaribu kulinganishwa na Founder TZ. Mimi naitwaga Mtu na Nusu, hii ni Moz Public TV. Nilikuwa na director Boaz ambaye amefanya picha imekaa kama bomba, kama clear, kama fresh. Shout out kwako Kadete, shout out kwako Moses King my boss. Salute, bye bye.
Kama ni mara ya kwanza kutembelea YouTube channel yetu, tafadhali subscribe, like, share na comment. Moz Public TV, sisi ni sisi.